Mbeya hoye! Mbeya safi! Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi wote mlioko jukwaa kuu, viongozi wetu wa kimila wakiongozwa na chifu wetu Rocket Mwanshinga, wazee wetu wote mliofika mahali hapa na viongozi wote kwa jumla, habari za mchana. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha sana. Makamu wa Rais ametutembelea wana Mbeya. Mbeya hoye! Mbeya safi! Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi ninayo machache ya kuyazungumza. Kwanza kabisa ni pongezi nyingi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 kwa kazi kubwa sana wanazozifanya mkoani Mbeya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, iko miradi mingi, ziko kazi nyingi, mifano ni mingi na mimi nitaitaja kwa uchache. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mifano nitakayoitaja ni kwenye eneo la elimu na afya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu hawa wamekuja hapa uwanja huu wa Ruanda Nzovwe kushukuru, na baadhi yao wakiwa na matumaini kwa yale ambayo bado hayajafanyika, wakijua Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujio wako hapa, changamoto zetu hizo zinapata majibu. Mbeya hoye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, taarifa ya mkuu wa mkoa ilitueleza namna ambavyo kwenye eneo la elimu serikali imefanya kazi, kwenye eneo la afya namna ambavyo serikali imefanya kazi. Pamoja na kwamba nikizungumzia eneo la afya, serikali imeenda maeneo mbalimbali, imepeleka fedha, lakini nizungumze kwa sababu nazungumzia pongezi hapa na shukrani za watu hawa wa Mbeya. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa fedha ambazo zimepokelewa zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya kituo chetu cha afya cha Iyunga. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa fedha hizi mlizotuletea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na hayo, ziko juhudi nyingi zinazofanywa na wananchi hawa katika kujiletea maendeleo. Mbeya hoye! Wanafanya kazi kwa bidii sana kwa ajili ya kujiletea maendeleo wao, lakini taifa kwa ujumla. Hawa ni walipa kodi wazuri, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Na kwa kukuonyesha mfano kwamba Mbeya inafanya vizuri, utapewa nafasi huko utakakwenda kwenye wilaya zingine kuona maendeleo ambayo wananchi wamechangia, lakini hapa nitataja kwa uchache katika eneo la afya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimetaja kituo cha Iyunga ambacho mmetuletea fedha hivi karibuni, lakini viko vituo sehemu mbalimbali za mkoa huu vinavyojengwa kwa juhudi za wananchi na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitaje mifano miwili ya vituo hivyo vinavyojengwa kwa juhudi za wananchi. Kituo cha kwanza kiko hapa Itezi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na leo asubuhi nimetoka hapo Itezi kuunga mkono juhudi za wananchi wa Itezi katika kuhakikisha afya za wananchi eneo hilo zinakaa vizuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wale watu wamechanga fedha nyingi kuhakikisha wanajenga kituo chao cha afya. Huo ni mfano wa kuonesha kwamba wana Mbeya hatujakaa tu chini tukisubiria serikali. Hapana, sisi tunajibidiisha tukitamani serikali ituunge mkono katika juhudi zetu tunazozifanya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye eneo la afya kiko kituo kingine, naamini utapata fursa ya kujua, na mbunge wa Busokelo hapa amezungumza mambo mengi na anajua yeye atapata nafasi ya kuzungumza Busokelo, lakini wako wananchi wa kata ya Lufilyo, kijiji cha Kifunda, wamejenga kituo cha afya kizuri na wanaendelea na hizo juhudi, na naamini Mheshimiwa Mkuu wetu, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, na yeye alikupa hizo taarifa, lakini hata utakapofika kule makamu wetu wa rais, naamini utapata taarifa hizo njema kwamba wananchi wanafanya kazi kwa bidii na wanajiletea maendeleo yao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye eneo la elimu mambo mengi yamefanywa. Hivi karibuni shule yetu ya Mbeya Day italetewa fedha, lakini nazo taarifa kwamba fedha ziko njiani na sisi lazima tutoe shukrani. Hebu mpigieni makofi Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tunatoa shukrani kwa sababu tunayo matumaini kwamba yale maeneo ambayo hayajafikiwa mtatufikia wana Mbeya, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na hayo, wananchi hawa wanafanya juhudi sana katika kuchangia maendeleo ya elimu. Wamejenga madarasa maeneo mbalimbali, wana shida za kupaua maeneo mbalimbali, wana shida za kuanzisha miradi, lakini wanafanya vizuri. Mimi nimetembelea shule kadhaa na tunashirikiana nao katika kuhakikisha changamoto hizo zinakwisha mkoani Mbeya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla sijaendelea na mambo mengine, mfano mwingine ambao serikali imetufanyia vizuri wana Mbeya, na pengine hii ndio fursa ya kufahamu, ni swala la mifereji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, juzi nimetoka kata ya Nzovwe, wanayo changamoto ya mifereji. Wakati wa mvua kunakuwa na mafuriko. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wa Nzovwe tunawashukuru sana serikali ya awamu ya tano, kwa sababu taarifa tulizonazo ni kwamba uko mradi unaokuja kutengeneza mifereji ya maji hapa jijini Mbeya. Tunawashukuru sana serikali ya awamu ya tano. Mbeya hoye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kutatua changamoto hizi zilizoko kwenye jamii, leo hii nimeitaja Itezi kama mfano. Nikupe tu taarifa Mheshimiwa Makamu wa Rais, jiji hili Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa mfano niliokuta Itezi, vyama hivi vinashirikiana vizuri. Jipigeni makofi wananchi, kwa sababu mnashirikiana, sio? Mheshimiwa Makamu wa Rais, yamezungumzwa mambo hapa ya engine kupata moto na wewe kuwa rejeta. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hakuna injini inayopata moto, tuko salama. Tuko salama sana. Gari yetu itakwenda, haipati moto, iko vizuri. Vipimo viko sawa sawa. Magufuli oye! Magufuli safi! Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika juhudi hizi nilizozitaja za wananchi katika kujibidiisha kujiletea maendeleo yao kwenye eneo la elimu na afya, jiji hili limepata changamoto kidogo. Katika mashirikiano hayo, waheshimiwa madiwani wanazo changamoto mbalimbali, kwa sababu na wao walitoa ahadi kwa wananchi wao, lakini sasa madiwani hawa huwa wanahitaji msaada kutoka mahali. Kwa hiyo wakati wa kutafuta huo msaada huwa hakuna alama kwamba mahali patakapotoka msaada panafanana vipi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama nilivyozungumza, mimi tafsiri yangu ni kwamba Mbeya tuko vizuri, tunapenda kushirikiana. Mimi ni mbunge wa kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini nashirikiana na madiwani wa vyama vyote kwenye kuleta maendeleo, hasa hapa Mbeya mjini ambapo madiwani wengi ni wa Chadema. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika juhudi hizo ambazo hazijawahi kuwa na chembe hata kidogo ya kisiasa, imeleta changamoto kwa upande wa wale wanaoyatafuta maendeleo pale yanapopatikana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunapozungumza hapa wako waliokuwa maana niseme waliokuwa waheshimiwa madiwani wameondolewa kwenye chama chao Na hapa kwa sababu wako wawakilishi wa pande zote, wako wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wako wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, naona kwa mbali kule, na mjumbe wa kamati kuu tumekaa naye hapa mbele. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa watu wamelazimika kuhamia Chama cha Mapinduzi, chama kinachotaka maendeleo.